Kuoa ina utaratibu wake na sheria zake na kanuni zake. Karne hii, maisha haya sasa hivi huwezi kwenda kuoa sehemu, unakwenda kuoa wewe ndani ya familia yako, ndugu zako, wajomba zako wote, mama yako mzazi, baba yako, wote wao wafaidi hawajui hilo swala. Ina maana anayeshughulika ni mtu tu wa nje wa baki, ambaye yeye ndio kaiba zamana kuwa wewe ndio baba yako, yeye ndio mama yako. Yaani yeye ndio kila kitu katika familia yako. Wakati wewe una wajomba, una mashangazi, una watu ambao watu nyuma wanakuangalia kwenye familia yenu. Ndoa kama hiyo, sisi Waislamu ambao tumesoma dini, nasema ndoa hiyo hainaga baraka na hainaga jambo zuri mbeleni. Mzazi yote akishatia neno la kukataa, ndugu akishatia neno la kukataa, hata milango ya ndoa, nuru ya ndoa, maelewano ya ndoa hata kuwepo. Yaani mtu yote tafuta shehe yote ambaye anayejua alosoma atakwambia. Hata shehe wa Dar es Salaam nimeshangaa sana naye kaenda kufungisha hii ndoa. Kati ni shehe mkuu wa Tanzania kaenda kufungisha hii ndoa, jambo ambalo yeye sijui katumia kanuni gani na dini gani. Mimi kwangu mimi ni ndoa ambayo ya hovyo. Mimi kwangu mimi ni ndoa ambayo haina mipango. Huyu engineer, huyu Msomali engineer ni mtu ambaye ukimwona sura yake ni upole sana, lakini ni mtu mmoja ni hatari sana. Wewe angalia hata wachezaji wa Yanga wakina Faisal nani wengi ambao wakina Mayele wanatoka pale, kila mmoja katoka pale anamshutumu huyu engineer. Lakini nyuma hapo ukimwona unaweza ukasema ni mtu mzuri, lakini
Sasa hoja engineer anahusika vipi hapo? Na wakati engineer si aliyeoa, aliyeoa ni
yeye ndo kabeba jukumu hili lote. Hata ndoa leo yeye ndo alikuwa pembeni ya Aziz Ki. Yeye kama baba, kama baba yeye Aziz Ki anamjua, anajua kazaliwa wapi, anajua kitovu chake, anajua familia yake ikoje, anajua ni familia yake wako wangapi. Hamna hata mjomba, hamna shangazi, hamna nani. Wewe kama engineer ndo umekaa pembeni kama baba, wewe ni nani? Kwa hiyo unapenda kuingilia maisha ya watu ya familia. Jana nimemsikia mamake anazungumza, anasema huyu Azizi ukimwona ana sura ya upole, ana sura ya elimu, lakini ni muongo, ni tapeli, ni mjanja mjanja sana. Mamake Aziz Ki anaongea maneno hayo. Jamaa tayari kashamsoma na kashamgundua kama engineer si mtu mzuri.
Eh?
Mama yake Aziz Ki, maneno sio mimi, maneno ya mama Aziz Ki kamgundua kama huyu mtu si mtu mzuri, ni mtu mbaya, ni mtu ambaye amtakii mema mwanae.
Hamtakii Roja, ukiangalia kwamba Engineer Hersi hamtakii mema Aziz Ki vipi? Kwa sababu waliopendana ni watu wawili na ndoa ni maelewano, makubaliano ya watu wawili.
Wewe ni rais wa Young Africans. Kaja mchezaji wako anataka kuoa, cha kwanza unataka kufanya nini? Bwana, familia nyumbani inajua, unataka mshauri. Bwana, mama na baba wanajua, basi hebu tufanye mwaliko na fanyeni waje. Kwani ndege zipo, waje hapa. Lakini yeye hajafanya hivyo, yeye kafanya kama yeye mwenyewe engineer na wachezaji wake na watu ambao wasiojielewa. Maana nchi kuna watu wengine hawajielewagi, tunaona kwenye shughuli za watu wanadaga haraka haraka, wapo tumewaona mtu wanakana Mwijaku wao ndo Baba Levo si nani, ambao watu ambao vichwa vyao mibovu, sababu wao kisha jambo fulani wanashabikia.
Bwana Mwijaku,
Leo mjinga na namsikia anazungumza eti mamake na babake wamefariki, Mwijaku. Yaani kila sehemu aita masiala.
mama yake Aziz Ki.
Mama yake kafariki, huyu Mwijaku anaongea hivyo. Kila sehemu aita masiala sababu yeye ni anadhaminiwa na kina GSM, basi anakia kila sehemu aita masiala. Mimi nakwambia hivi, tuache utani kwenye maisha ya mtu. Tuache utani kwenye maisha ya familia za watu. Familia zetu zijui ziko vipi? Ujue watu wanachukuliaje? Watu wanavikao familia swala hili wamechukuliaje na swala hili wamelionaje? Wewe unadhani watu wakaa chini, wakae chini wazungumze, waunde usembe. Unaweza ukaishi duniani wewe.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba huenda kuna uwezekano ya kwamba Stephane Aziz Ki kuna jambo kafanyiwa na ndio maana akakubali kumuoa Hamisa.
Sababu yule bado akili yake iko sawa. Ndio maana mwisho wa siku mama akasema hivi, kuna siku mwanangu atazunduka akili.
Eh?
Anajua cha kufanya.
Kwa hiyo kuna kitu kafanya.
Huyu Msomali sio mtu mzuri. Wasomali wote wako hivyo. Mimi ndio Ilala na Somali flat pale. Huyu una engineer mtoto Ilala Msomali. Huyu fix fix mungu muongo. Sasa akina hao Young Africans bado hawajamshtukia. Lakini baadaye watamjua ni sio mtu mzuri. Kafanya jambo la ovyo sana kwenye impact ya familia. Sio ya mpira, ya familia.
Lakini mimi nadhani kwamba ndoa sasa kwa dini zenu za Kiislamu hoja sio lazima Sababu ndoa ni makubaliano ya watu wawili tunavyojua ya kwamba mke, mume, shughuli imewekwa. Sio
Makubaliano ya watu wawili sijakataa, lakini nyuma ndani kuna nani?
Hamisa na Aziz Ki wazazi.
Kuna kutoa wazazi, kuna nani?
Lakini mama alisema kwamba taarifa alipewa na Aziz Ki.
Aliona kwenye mitandao.
Aliona kwenye mitandao.
Mimi nilimsikia vizuri kwa makini mama, aliona kwenye mitandao. Baadaye Azizi tayari akamwambia mama, akamwangalia tu, lakini aliona kwenye mitandao watu wakawa wanaona mwanao anataka kuoa. Ule utaratibu na sheria kufuata. Mama yuko hai, kaka wako hai, wajomba wako hai, mabibi wako hai. Watu pia wanataka kuona mtoto wao ana kazi, wapate matunda, wakasherehekea shughuli. Pembeni kuna familia, pembeni kuna familia hiyo. Kwenye ukumbi, kwenye ukumbi patakuwa kuna familia ya Hamisa, huku patakuwa kuna familia ya Msomali. Na mke wake na familia yake, wao ndo kama baba na mama ndo wako pale.
Ndugu wa mume ndio engineer
Ndio ndugu wa mume, wewe Msomali, wale kule tofauti kabisa, akina Mwamnyeto sio akina Jobu sio nani, hao sisi tunaonea tu, akina Bias tunaonea sababu hao yo wanaambia ni hivi ni hivi, lakini swala ndoa sio jambo dogo kaka.
na wachezaji wa Yanga.
Hata mimi mwenyewe na mwanangu kaenda si Nigeria kawa na jina kubwa kwenye mpira kwenye kitu gani, au katokea mtu eti aambie bwana sijui naona kwenye mitandao, sio mimi sikuachi. Ndasoma kitabu kizima cha Qur'an chote mpaka nikimalize. Chote kile kisoma. Sikuachi shehe.
Kwa hiyo tunaambia kwamba kinachoenda kutokea ni kwamba lazima familia ya Aziz Ki wafuatilie kwamba kipi kimemsibu mtoto wetu mpaka
Wana kikao. Wana kikao. Wana kikao. Familia inakutana, familia ina kikao. Familia jiswa afai hawajalipenda. Yaani heshima ya engineer kajishushia heshima. Wewe Msomali ilikuwa kabila gani tofauti kabisa na wewe. Wewe kama nani?
kiongozi wa timu bosi wake
Sawa, simamia katika masuala ya mipira, kiongozi wa timu basi mshauri dogo. Bwana hivyo ita ndugu waje, ita wajomba waje.
bwana, hebu washirikishe kwanza ndugu zako kwanza.
Kwa hiyo ndugu zake ndio wakina Mwijaku. Au ndio dada zake Aziz Ki, wakina Mwijaku ndio dada zake Aziz Ki. Maana umeona sisi madada tuko nyuma, Mwijaku anasema hivyo. Anaenda kumshika mkono Aziz Ki na nini, madada tuko nyuma madada. Maana hao ndio madada yake Aziz Ki. Tuacheni ushamba na.
Unadhani kuna nini kwenye ndoa ya Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto? Watu wameona mama anakwambia kwamba nia ya rais wa Yanga sio nzuri, ni anataka juu chini ili mradi kuhakikisha Aziz Ki anabaki Tanzania. Mama huyo anasema. Unadhani kwamba kuna nini mpaka mama wa Stephane Aziz Ki amezungumza kitu hicho?
Kaona mwanae ana impact kubwa sana kwenye football. Mwanae ana malengo na mwanae ana target ya kufika mbali kwenye mpira. Sio tu Afrika mpaka nje ya nchi, target zake. Lakini huyu jamaa ana mipango ya ajabu ajabu ili amchukue yule yule gubegube yule la mjini ili akamvisha mtoto watu usimbe mkali, msimbe mzito, mtoto wa watu akahangaike naye. Wewe
Wanakusema Hamisa Mobetto gube gube.
kaka kashindwa nasibu Abduli, mipango anayo, kashindwa yeye mwenyewe. Engineer Saidi mipango anaye. Sasa unajua kwa kile stress kapita pale kwa tunajua. Shehe, huu mchezo umechezwa tu.
Hizo za ndani.
Bandika bandua ni bi mkubwa kweli aligundua mke wake Rais wa Yanga akaona hapa kwa bwana mzigo sio wangu, mzigo wa mwanangu, wa timu, mtoto wangu yule. Ngoja tuone anavooa. Sio shehe. Wewe muuni tu, huyu si muuni tu, mtoto Ilala huyo muuni.
Kwa hiyo watakusema kwamba huenda hapa Stephane Aziz Ki alikuwa akapigwa vitu vyetu vile.
Yeah.
Yaani watu wamemfanyia kazi zaidi.
Wamemfunika kombe mwanadamu apite wamfunika na na yeye alioni muda mwingi atoa meno tunacheka.
Kwa hiyo Hamisa ndio alikuwa akafanya hayo mambo.
Kushikana na kabiti ya engineer ndio kushikana mambo hayo. Ili kuwa kule nyumbani paswake moto ili kabisa achukue alili asikii achukue ile mzigo ule.
Ndumba. Mama Aziz Ki anakuambia najua mwanangu atazinduka tu.
Atazinduka tu. Dawa zinakwenda zinaisha shehe.
Watu wanakuambia kwamba kinachoendea Stephane Aziz Ki atafilisika, maana Hamisa Mobetto huwa analenga.
Kaka, wanawake wa mjini hawa achana nao shehe. Kakaangu Mbwana Ali Samatta ni mtu mwenye mipango sana, kama ana hela kushinda hata Aziz Ki, ana hela kushinda hata Mbwana Samatta. Lakini ukimwona akitoka Ubelgiji akipita hapa kwao kajifungia.
Swala tano anapiga ibada nyumbani. Kwa nini hawaoni hao? Akina Hamisa Mobetto, akina Wema, akina nani hawaoni?
Kwa hiyo kusema safari Aziz Ki ataondoka Bongo kafilisika.
Kaka nakwambia mpaka sigara atakuja kujali kutumia sigara sisi. Nakueleza nakwambia sigara ile kaka ikipisa hebu mtembezee. Mimi nakueleza nakwambia hii ndio nchi ya Tanzania.
Eh?
Wazake kila chama wajanja wana meki mipango yao kwao. Asione leo Yanga wanampa milioni 50 wakajua atakuwa kwenye piki vile vile. Utaenda msimu unakucheka ukaruzi. Ukaenda Mtibwa, ukaenda sijui Kagera, ukaenda wapi? Simba sababu Simba hawezi kuja. Simba timu kubwa. Labda Kagera huko Kagera mshahara milioni 10 upate wapi? Mshahara kitatu. Mfano ndio sasa kutusumbua za mtaani. Kaka na sigara ndigongee.
Kwa hiyo useme kwamba Hamisa Mobetto kachungulia kaona hela ipo kwa Steve Aziz Ki.
Huyu anamfurusa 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 anamfurusa.
Mahali milioni 30 na ng'ombe 30.
Ndio nakwambia hivi, kachungulia akaona hili ndio hili kondoo langu nilipata. Bwana nidhamishe watoto wa mjini wameshtuka, kina Nasibu wamekula kona. Kwa hiyo kondoo limeingia, twende kazi, weke mzigo bekani, anakanyaga na Msomali atamkimbia.
Kondoo nani?
Sisi nilie ziki kondoo langu kabla kondoo lake sasa analinyambua nyambua sasa hivi. Kwa hiyo haya mambo shehe, baadaye yatakuwa ni mambo ya hatari sana.
Hamisa kashukuru sana.
Baadaye tutakuwa lazima shukuru.
Hamisa anakuambia asante sana mwanaume, toka nazaliwa wewe ndo mwanaume ulioniheshimisha.
Kwa nini asimishwe na Nasibu na kina naye?
Na Diamond, Majizo, Likrozi.
Kwa nini? Makina Majizo wengi close kaondoka nao, wewe mwenyewe huyu Msomali, kwa nini wewe pia wasimpe heshima?
Eh? Eh?
Heshima kaona ili kondoo langu nikaichimbie chini nikainamisha na yeye. Yeye mmoja anacheka tu meno tu aziki.
Eh?
Jambo la yeye anacheka, jambo la shari anacheka. Yeye hii nchi anajua hiyo.
Eh.
Hiyo anajua hawa watu wa mjini.
Kwa hiyo kaingizwa kwenye mtego hapo.
Yeye unajua watu wa mjini hao.
Kwa hiyo atalia hapa.
Akina Hamisa. Kaka kama anashuka au kapanga sehemu, huyo ataondoka na pesa zake anazovaaga hapo.
Kwa ataondoka Bongo hana kitu.
Shehe hao wanawake
Hela zote, mshahara wote atakuwa analipwa na Young Africans, unaingia kwenye akaunti ya Hamisa Mobetto.
kaka, nakwambia yule mtoto kashungulia. Kwa nini asimuoneshe nani Diamond? Diamond mipango hana. Ni kubwa. Mtoto mjini, mtoto wa Tandale, kazaliwa Uswahilini.
Unaona mahali kwanza? Umesikia mahali kwanza leo ni milioni 30.
Ndio nakwambiaje, kwa nini asifanye mchezo kwa Nasibu? Nasibu kutoka kwenye ziki. Mama yake kutoka kwenye ziki, alikuwa uza gongo. Leo hii wewe ingie tu kwenye familia ya mtu, wakuone wewe mtu wa maana, uende eti na nini, wakawe nenda huko. Sasa kaja huyu mwali mbuzi kigeni nao lijui, napelekwa huku, narudishwa huku, na kwenda sijui wapi kwenye barini ni wote vile aona hapo ndo maisha kwa watu wa mjini.
Unaambiwa Aziz Ki kapenda kweli kweli, yani kachanganyikiwa.
Kapenda kalili mianimisho wewe chinja kondoo kata shingo, hata wewe ukitaka mtu ufanye ndocha kachinja kondoo.
Kwa hiyo kusema mitishamba imefanya kazi.
She kaka na wao mama kaona mbali. Mama akaona, mama akasema na hii ndoa haina baraka yoyote.
Eh?
Haina baraka yoyote ile.
Ndoa ya Aziz Ki na Hamisa haina baraka.
Haina baraka yoyote, haina baraka za wazazi kama hapo wai.
Baraka ya wazazi.
Baraka wanatia ubani wazazi, baraka inakuwa kubwa. Sisi tumeoa tukakuwa ubani na wazazi, bwana kila la heri mwanangu. Tukae salama salimini mwenzako. Wewe mimi na miaka karibia 14 kwenye ndoa yangu sasa hivi. Nasonga mbele nazeeka sasa hivi. Umri wangu unaondoka sasa hivi. Basi gani? Baraka za wazazi nimechukua, hata kama wakifa leo wazazi wakanitia ubani wakaniambia dua. Sio dua tu kwenye kieliki cha ubani nikaweka mkono hapa. Sasa mzazi atakuwa aende aweke mkono hapa, Aziz Ki mwanangu kila la heri hapa.
Sikakiwa na engineer.
Sasa babake yeye mwenyewe ndo yake namshinda kule.
Eh?
Baada anakwenda ndani kwa nili mtoto wake kwenda kumwambia mtoto watu. Kwa hivi jambo la hovyo, ni jambo la kijinga limefanyika, jambo ambalo halina mantiki yote. Ni unakuwa kiongozi mkubwa wa mpira kama kwenye klabu ya Young Africans. Una ushauri mzuri thabiti kweli, kijana akuoa.
Harusi ilifungishwa na shehe mkubwa wa Dar es Salaam.
Tukae chini. Mipango, una kaga mipango kama njoo, mipango. Si mipango tu nchi kaka. Kuna mtu mmoja mtani kule nataka kumtaja jina, Kaoa mkeo umegombana, umeachika, umetimua talaka tatu, hiyo sheria anaambia njoo mke tena ndoa, lakini sheria atakuwa usema talaka tatu kampa.
Yaani kampa talaka akamrudia tena kumuoa.
Kisheria atakuwa aenda kaolewe tena fundo afanye aje, lakini kaambiwa wenyewe umeoana tena si wapi mkutatia tena sheria ikachukua kaambia na ubani, familia haijaenda. Familia ambayo inaojielewa wakasema hapa
Yenye mke yenye mume.
hawajasema hawajashiriki. Huu ni leo mwenyewe leo ndoa haina baraka. Kila siku makofi wanapigana, hata hawa kila siku makofi wanapigana
Kwa watu wakasema wapi hao?
hawa Aziz Ki na huyu na Hamisa, kwa sababu hakuna baraka pale, hakuna baraka, hamna ubani pale.
Wakina nani? Kwa hiyo watapigana makofi. Hamna mtu atamheshimu mwenzie. Hamisa mtoto wa mjini. Kashakutana na watu wenye fedha kina Likozi.
Wewe angalia leo kabiti ya mbele ile pale Aziz Ki katikati pembeni kuna engineer, mimi kuna jamaa gani, katibu wa Yanga nani wa pembeni, nimeona wavaa kanzu pale. Sasa wale wazazi nyie mtakuja kuja kufungwa nyie. Hii familia ikienda ikichukua mamlaka makubwa nyewe kwenda jela.
Wanasema eti wanasema sawa sawa wameioa Simba sababu Hamisa Mobetto ni shabiki mkubwa wa Simba.
Ndio akili zao hizo, ndio mawazo yao, akili zao ndio akili zao, mawazo yao ndio yale ya Chasambi.
Wanasema sasa hivi mtaita mashemeji zenu nyinyi.
Wakamkatia keki, wakaenda kwenye kitchen party akina Ally Kamwe na wenzake wameshika keki wanacheza ya Chasambi. Yani hao uongozi wao wa kitoto, yaani kuanzia msemaji, rais wao, sijui wote akili zao ziko hizi zinafanana. Unaona ukiingia mtu mjanja wanakuelewa, hawakutaki, sababu akili zao ni za kitoto.
Eh?
Uongozi wa kitoto unaona kitoto hawakutaki.
Ukiwa mjanja hakutaki.
Unaona uongozi wa kitoto unakwenda kitoto. Kwa mimi ni ndoa ya batili, ni ndoa ambayo haina baraka, ni ndoa ambayo sio nzuri, ni ndoa ambayo kama rais wa mpira wa Young Africans hajatendea haki na heshima ya familia ya kina Aziz Ki. Leo hii inaonekana heshima inaonekana tu ya wazazi wa engineer wako ndio wako mbele pale.
Ya wazazi kapewa engineer.
Eti yeye mkewe, si bibi yake, babu yake, watu wale ndio waliomlea Aziz Ki kutoka mdogo. Wewe Aziz unamjua kazaliwa wapi?
Hamna mtu yote kutoka Burkina Faso.
Ana kitovu gani? Ah, hakuna hata mmoja. Wanalalamika familia huko.
Kwa baraka hamna.
Shehe, familia inalalamika huko. Familia inalia, familia inalalamika.
Mama analia.
Itafika wakati mpaka mama analia. Afu chozi la mama, chozi sasa mama akaongea akili zake.
Sasa mwanangu kalogwa, sio huyu, sio akili zake.
Aziz yeye asema mama. Aziz aanza maisha kile mamake anamshukisha.
Diamond kwa kipindi alikuwa anasema kwamba kama naye alikuwa anapiga vitu na inaonekana Hamisa mambo fulani hapo kwa kweli.
Wajanja wajanja tu mjini hao, wajanja wajanja, ukiwa na wewe zombi zombi ukiingia basi unafunikwa funikwa pale, vitu nene. Sababu ni mtu mjini. Yeye mwenyewe kuoga anajua. Mama yake kuoga anajua.
Kwa alistuka akajua hapa napigwa hapa.
Oh, mama akachungulia kule, kama mwanangu hapa misoma inaanza.
Kwa hiyo Aziz Ki ndio sasa.
Huyu tumkalie mbali. Hata si ile zombi limekuja huku mjini. Hili zombi limekuja hapa nani Tanzania, ile mwananchi nzuri, nchi ya amani, kama mwanamke wa mara limeingia zombi. Kati nyuma wafu ile manili nani wakina Nasibu, akina Close, akina Majibu na mwangalia ili mdogo wao tu. Watu huruma, unajua huko mbeleni maisha hakuna.
Chama hajaonekana Chama kwenye harusi.
Atendaji Chama na meki Chama anataka mambo hayo.
Eh? Kwenye harusi katika wachezaji wa Yanga ambao walihudhuria ndoa eh?
Anajielewa. Chama hajielewa. Chama kasikafua na mkeo.
Eh.
Kwa nini asichukue lili?
Hamna Chama, hamna Mkude.
Kaka Chama alifua na mkeo wakati anachezea wekundu wa Msimbazi.
Hajachukua mtoto wa dada. Kaenda kwao tena.
Narudia tena, Chama alifua na mkeo. Hawa magubigubi wa mjini kwani hawaoni? Anaona mtoto mjini wewe kaja kutafuta riziki zake, ana meki zake dola. Jana wenzake wanamwangalia huyu naye zombi. Anacheka cheka tu watoto mimeno. Wenzake wanamwangalia tu.
Eh, bwana, neno lako moja, neno la mwisho.
Hakuna Chama, hakuna Mkude, watu wa mjini hao wanajua maisha. Hao ndio wanajua maisha watu wa mjini mmoja hiyo.
Neno la mwisho ni lipi kwa hichi ambacho kimetokea?
Mtoto ameki.
Eh.
Aziz Ki meki, tafuta hela. Huyu mwanamke ameingia sio cha kike. Tafuta hela. Mimi na kwa vile hivi mdogo wangu Azizi, mimi sikugongee sigara wala nini.
Sasa Meki vipi na kati kashaoa? Kashaoa.
Ngoja tu uyumbe afu uone.
Ndo kashaoa.
Hiyo sehemu unaingia shehe, mfuate Nasibu atakwambia. Nasibu alishtuka mapema kala kona. Sasa ingia wewe mwanamke analia kwenye ndoa. Sasa wewe unalia nini? Familia ya mume hawakujui. Na nchi ina mipango hii kila sehemu.